Na sijui kama atakuja kutokea, lakini tumuone Debora Mavambo kwa sababu Debora aina yake ya uchezaji, mkumbuke James Kotei pamoja na Gerson Vieira Fraga. Oya. Kwanza mwamba teki limejaa mafuta. Umri wake ni miaka 24. Amezaliwa Luanda lakini ni raia wa Kongo. Hivyo unajua watu wa Kongo vile, kwanza ana uchembe uchembe. Kacheza kule Angola, mtu wa Kongo huyo. Wewe unaelewa vizuri? Alafu mtoto wa Debora Mavambo. Wapi Debora ni mchezaji wa kawaida? Debora huko kwetu wenyewe, Debora mletee maji ya kunywa hapo. Yule ndo Debora baba. Teki imejaa mafuta, heavyweight kweli kweli.
Anakata umeme vibaya mno.
DM. Khalid Aucho. Akasubiri kwa Debora yule.
Huyu daktari
Daktari anasubiri kwa sababu daktari, unajua daktari sasa hivi, daktari ukimfanyia foul anakunja ngumi. Unajua kwa nini?
lazima uvione hivi.
Age. Age, anajua akitoneshwa tu, akitoneshwa shughuli imeisha. Kwa hiyo analinda magoti yake, analinda miguu, analinda enka, Khalid Aucho.
Anajua kwa namna umri ulivyomtupa mkono
Umri umeenda. Ukishagusa eneo hizi ligament hizi ni ngumu sana.
kupona kidogo.
Kwa hiyo huyo Debora age yake namruhusu, height yake, distance yake covered uwanjani, baba anakata umeme, anachomoa fuse kweli kweli. Sio kwamba anawafagilia Simba, ni kwamba usajili waliofanya unanikosha mimi kuzungumza. Sababu hapo nyuma Simba walikuwa na feli. Maeneo muhimu hawaleti wachezaji wanajaza washambuliaji, ilikuwa haina faida. Wameshindua Fabrice Ngoma sio kiungo mkabaji mzuri, anapanda sana, ni kama box box na yeye. Sadio Kanouté nimeambiwa ataachwa. Baba Kasari yule pale naye wana mpango huo. Debora anaingia pale kati. Omar Omar yule pale. Wao wanafikiria timu namna gani? So to me, Simba anachojaribu kukitengeneza sasa hivi ni kikosi ambacho kitakuja kufanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini watu wa surprise watu kwa sababu watakuja kuchukua back to back hadi watu watalia hapa.
Mzee wa FRIJI BOVU, ningependa tumalizie na hili la Clatous.
Ah bana we. Swala la Chama hadi kwanza leo kuisha, Chama kutoa thank you. Kwangu mimi ndo nikaamini pia ile swala limeisha. Sababu mpaka jana usiku mimi nilikuwa naona swala hili bado.
Kwamba bado ilikuwa haijaisha.
Sababu nilikuwa nahisi labda Yanga amemtambulisha kwa unyamera tu Chama Mwamba Lusaka. Kwa sababu aina ya utambulisho wake kwenye pages za Young Africans sio namna ambavyo Yanga wamezoea kutambulisha wachezaji wao wakubwa. Kama Yanga walienda hadi airport kumbeba kina Carlinho, Carlos do Carmo Fernandes do Carmo Carlinho walimbeba kama Mwinyi, wakampitisha Msimbazi, ala kumbeba Sapong wale. Kama walienda kubeba hiyo mizinga hiyo, wakaitua pale Yanga Afrika na utambulisho wa hali ya juu sana. Inakuwaje Chama anatambulishwa picha yenyewe iliyopigwa wakati anapigwa Chama Clatous ni ya simu, na sijajua ni simu aina gani, kwa sababu simu kwa hotel, afu ukiangalia simu yenyewe giza giza hivi, simu yenyewe tu sio kali yani.
Na ile ni kama walikuwa hoteli ile.
Hata kama labda kwa taa hazijawashwa vizuri. Yaani Chama ametambulishwa kiuni. Yaani Yanga wametambulisha Chama kiuni kwenye peji yao.
Ni kwamba walikuwa na uharaka wa mchezaji.
Hapo ndo point. Hapo ndo point. Unajua kwa watu wasiofahamu jambo lilivyokuwa ni kwamba Young Africans wakati wamalizana na Chama, wao walisha relax, wakajua tayari bana, deal done, confirmed, wakajua wanakula tu bata.
Jambo limeisha. Done. Mchezaji wa kwao.
Mara wameenda na Hakimi huko, wamehangaika Serengeti, mara wapi na Hakimi, mara Hakimi, Hakimi. Wanajua wameshamaliza na mwamba. Simba kumbe wamezunguka mlango wa nyuma. Sababu Simba mwanzo Mohamed Dewji alikuwa hana mpango na mwamba Lusaka. Yeye ndo aliyomwambia try again, try again bwana, tusimwache huyu, hii mali. Tutazalika hapo mjini, tutazalika hapo mjini.
Tajiri anasema tumwache
Tajiri akamwambia wewe kama unamtaka sajili kwa hela yako, wewe naye una hela tajiri. Wewe si tajiri una makontena.
bakishe.
Bakisha hii mali. Wewe sio ni mali, bakisha. Lakini Mo target yake ilikuwa ni kwamba aachane na wachezaji ambao wameshatumika muda mrefu, ambao yeye kwake anaamini hawatakuwa na faida tena kwa Simba. Yeye akiamini kwamba haya matokeo hasi wanayopata yanasababishwa na wachezaji ambao age zimeenda, wao wameshafikia point of climax, mwisho kabisa juu pale ya mafanikio. Yaani washafikia climax ya mafanikio, kwa maana kwamba hawezi waka add extra yoyote kwenye timu yao. Mo alikuwa na malengo yake mazuri, ndio maana Saido anaachwa, Miquissone anaondoka, si ndio? John Bocco anaondoka, Inonga vile anaondoka.
Inonga vivyo hivyo.
Hao wote wanaondoka ni watu ambao tayari wao wana mafanikio yao binafsi. Lakini wanaangalia kwamba sasa nani ambaye inabidi atoke hapa ili timu hii isawazishwe ianze upya. Chama Mo alishakaa na watu akaambiwa bwana Chama ndo anachelewesha.
Apishe.
Kwenye haya mafanikio anachelewesha sababu Chama ni mkubwa sana. Na unapojaribu kutengeneza timu lazima utoe wale mapapa wale. Toa wale mapapa, leta wandoa wote waende, waje vijana wadogo wenye uchu, wa mafanikio kwa ajili ya kari yao, lakini pia na klabu kwa ujumla wake.
Leo wapishe.
Sasa Mo alikuwa na malengo mazuri, lakini tena akamwambia tutawazalika mashabiki wa Bongo wanampenda Chama ili tuwafurahishe. Yaani yeye lengo lake sio kwamba ubora wa Chama, ili tuwafurahishe mashabiki, Chama inabidi abaki.
Mashabiki. Kwa ni kwamba pressure ya mashabiki iliwaingia mpaka wao.
Na ndio kinachowatesa Simba hata leo. Nimeona andiko la Farhan Kiamu, ameandika mashabiki, ameandika viongozi wa Simba msiendeshwe na mashabiki. Ninyi mkipanga jambo lenu lifanyeni. Wanawapa ukubwa wachezaji wa kigeni alafu baadaye wanakuja kuwatesa. Kwa hiyo kwangu mimi walichokuwa wanajaribu kukifanya ni kwamba Chama aende alafu watengeneze kikosi upya. Sasa kilichotokea ni kwamba Mo alivyopewa, alivyoona dakika za mwisho kwamba kweli mashabiki kweli Chama anaenda Yanga, watu wameanza kuumia. Mo anapenda sana mitandao. Sababu majuzi aliuliza watu kwenye Twitter kule X, wazee ni jamani, nani atoke eneo lipi tuzingatie?
Jaribuni kuwaza. Tuboreshe.
Sasa huyo ni kiongozi mkubwa, ajua anawauliza. Sasa baadaye pressure imemuingia, akamuita Chama Dubai, oya njoo tuongee. Vikao vikao vikao.
Tiketi ilitumwa na Chama akaenda.
Mapema sana. Chama mjini hapa kwanza, Chama alikuwa anasuasua. Vikao kama viwili Chama anasuasua kwa njia ya simu, baadaye dakika za jioni Chama amekubali. Na hela Yanga washaingiza
Kwa hiyo pesa ya Yanga ilikuwa mfukoni
na amesha sign.
na huku deal imekubali.
Picha tu ndio ilikuwa haijatumwa. Na Chama bado alikuwa hana nia ya kwenda Yanga. Kwa sababu angekuwa na nia ya kwenda Yanga ilibidi awai mapema, waje wafanye utambulisho, wafanye photoshoot mapema ili utambulisho wake unoge, lakini Chama still bado alikuwa anachelewa. Kwa nini alikuwa anachelewa? Simba Mo alianza mazungumzo naye. Akamwambia unataka shilingi ngapi? Wakakubaliana hadi bei. Tunakupa mkataba miaka miwili, bonus yako hii hapa, signing fee yako hii hapa, mshahara wako ni kiasi fulani. Wakapanda hadi dau la mshahara. Kilichotokea, wakamwambia sasa wewe umechukua hela ya Yanga, rudisha ule mzigo hapa.
Rudisha pesa yao.
Chama amekubali kila kitu. Ilikuwa tarehe 1 ambapo Yanga wanawaza tarehe mosi wamtangaze Chama Clatous. Simba wao Chama anatakiwa tarehe 1 warudishe mzigo, asaini Simba. Mzigo kama hujapitia jana page yangu ya Instagram, ndugu yangu na feli.
Nimepita pale.
Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha ni kwamba mzigo urudi kule alafu avute mzigo wa Simba. Ndio siasa za mpira kibongo bongo, mambo yanatokea sana hata kama umesaini wewe. Kwa sababu Simba bado anamiliki vitu vingi. Vibali vya Chama vyote Simba ndo wanavyo.
Bado wanavyo.
Hata masuala ya ITC na nini na nini, Simba ndo wanatakiwa watoe go ahead. Yanga jina la mchezaji likasome pale TFF kwa upande wa TMS, ndio?
Mambo yapite vizuri.
Sasa ukiangalia Yanga wakatonywa pale Simba kuna watu wa Yanga na Yanga kuna watu wa Simba.
Watu wa Simba. Tafsiri yake ni nini? Kwanza na hapo nina swali, maana uliliandika hilo na nilitamani nikutane na wewe niulize kuwa kwa Simba kuna watu wa Yanga na kwa Yanga pia kuna watu wa Simba, ndio maana hizi taarifa inakuwa rahisi wao kuwafikia.
Hawakosekani. Hizi ni timu kongwe ambazo zimezaliwa muda mrefu sana. Umafia unajulikana na watu wanajua kabisa pale TFF wenyewe. Simba Yanga mle ndani. TFF ile wamo ndani.
Wamo ndani
Ndio maana hata maamuzi mengi yanakuwa magumu sana pale, kwa sababu wao wenyewe kwanza kuna dabi yao. Yaani pale TFF pale kuna dabi yao yani.
watu wa Simba, watu wa Yanga, watu wa Yanga.
Watu wa Simba huku, watu wa Yanga. Kwa maamuzi yanakuwa magumu sana. Kwa hata kwenye vilabu Yanga kuna watu wa Simba na kule Simba kuna watu wa Yanga. Kwa hiyo wana wakapenyezewa taarifa wana oya, Mwamba anarudisha mzigo huko. Mwamba amekubaliana huku. Anakula huku kandarasi kwa wenyewe waini bwana.
Na wenyewe wakaona hamna kupoteza muda.
Yanga kabla hata jogoo hajawika hajaosha tongotongo, wakapandisha picha ya Chama ambayo walipiga hotelini na simu, na sijajua ni simu aina gani, na koti lake lile, hana jezi ya Yanga Afrika, na hata haijatisha kwa sababu huwa anatambulishwa kwa mavideo makali, graphics.
Graphics nyingi zimefanywa pale
Kwanza wewe mchezaji mkubwa unamtambulishaje asubuhi? Yaani Chama kwa ubora wake unamtambulishaje Chama asubuhi saa 1? Mimi mwenyewe nilikuja kushtuka nusu saa huko na wewe Chama ametambulishwa. Lakini Chama Yanga alikuwa na mpango wa kumtambulisha mwishoni kabisa.
kama walivyofanya kwa Stephane Aziz.
Wangetambulisha wote, tambulisha tambulisha tambulisha, alafu Chama sababu ni mchezaji mkubwa, wangeenda kutafuta masponsa wadhamini waende pale hata watatu wawili, kwa sababu Chama ni mchezaji mkubwa na jina la Chama ni kubwa. Yanga amemsotia Chama muda mrefu sana. Sasa kama amemsotia Chama muda mrefu, wao wanamtambulisha kiuni. Yaani kwa namna ile, kwa maana ili Simba wakose nguvu ya kumchukua, ya kusababisha Chama asiende Young Africans au hela zisirudi, tumtambulishe.
Na kweli Simba kafa nguvu. Sababu alipotambulishwa tayari vitu vimeshaenda.
Tumeenda mjini.
Sababu Simba walikuwa wanafanya umafia, huu ni mimi naweza kaita. Wao muda wote walikuwa wapi wanapomtaka Chama? Sababu Chama wao ndo walikuwa naye. Hadi mkataba unaomalizika tarehe 30 Juni, wao walikuwa wanajua Chama mkataba wake unaisha lini. Kama walikuwa wanamtaka na wanania naye, ilibidi waanze mazungumzo na Chama muda mrefu. Wameruhusu Chama anabakiza miezi 6 ambapo anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote kisheria. Mpaka anafikisha tarehe kabisa ya kumaliza mkataba wake, Simba hajazungumza naye. Pressure inakuja sasa kwa mashabiki.
Kwa wakati ambao Young Africans wafanya maamuzi ya kumsajili Clatous, ni kwamba ni usajili sahihi kwa Miguel Gamondi au ni utashi wa viongozi kuwa na Clatous Chota Chama?
Kwangu mimi sioni kama ni Gamondi ndo amemtaka Chama. Yaani hiyo mimi sioni, kwa sababu Gamondi maeneo yake ambayo alikuwa anahitaji maboresho ni eneo la ushambuliaji. Gamondi katika eneo la attacking midfielders alikuwa ameshajaza watu. Ndio maana kuna muda hata Max Nzengeli pia alikuwa hakai katika maeneo yake. Max Nzengeli pia tu alikuwa achezi kwenye eneo lake ambalo amezoea kucheza kama winga kulia, winga kushoto. Ataweka kambi, gharama kubwa sana, atasafirisha wachezaji, ataenda atafanya nini hivyo. Lakini mwisho wa siku yeye anauza tu jezi. Basi ndo anachopata pale Young Africans.
Ndio anacho
Sasa kama anapata tu jezi, ina maana lazima alete mchezaji mwenye nguvu. Na ukiangalia kwenye ushawishi, Chama la waziri wachezaji wote wa ligi kuu kwenye ushawishi. Kwa sasa.
kwa sasa.
Sio tu kwa sasa, tangu na tangu. Kwa nini? Brother, hata kama klabu yako imefulia, inategemea ulifanya kitu gani ambacho kilikliki kwenye vichwa vya watu. Chama lishafanya vitu vya ajabu nchi hii. Kwa hiyo jina la Chama anao.
Kwa kibiashara upo.
Upo. Yaani Chama hata kama mvuto uwanjani hana. Sasa hivi labda kuna baadhi ya vitu anapwaya age na nini na labda system ya uchezaji wa Gamondi labda atafeli, lakini still Yanga ataenda kupiga bonge moja ya biashara kuuza jezi, na Yanga itaendelea kutazamwa zaidi kwa sababu inakuwa inamiliki wachezaji wakubwa. Wanasema always big clubs huwa zina own wachezaji wakubwa, zinamiliki wachezaji wakubwa. Mfano Bayern Munich wakiona kuna timu inakuja kichwa kichwa, wanavuta wachezaji wanaondoka nao. Real Madrid wakiona sijui nini wanashish, wanaleta watu. Kuna upande wa kulia Madrid kuna Vinicius alafu wamemtia Mbappe.
Mbappe
Wategemea nini? Kwa Yanga leo wanazikia, alafu wana Chama, wana Maxi, wana Pacome Zouzoua. Alafu kule naambiwa kuna Boladinho, Bola Lobota.
bado wanamuhitaji.
Wanamhitaji Boladinho, Bola Lobota. Wao wanategemea nini? Kwa maana kwamba wachezaji wakubwa wote wanakuwa pale Young Africans, lakini pia hiyo ni nzuri sana kibiashara.
Taswira ya kimataifa unaitazama vipi kwa Young Africans?
Yanga atafanya vizuri kwa sababu Chama ni mzuri sana katika medani ya kimataifa, katika top 10 ya wachezaji bora kimataifa wa muda mpaka sasa hivi Chama bado yupo. Alishafanya makubwa sana, so bado yuko kwenye ile ramani. Na hata Simba Chama ndio alopeleka katika hatua makundi, magoli yake mawili pale Levy Mwanawasa Ndola sio?
Sasa Zambia.
Alichokifanya Chama ni kupiga zile goli mbili ndio Simba akapata nafuu ya kwenda katika hatua makundi. Sasa huyo Chama anajua mbinu za kucheza katika hizi mechi kubwa kubwa hizi hasa za kimataifa, sawa. Pia kwenye ligi kuu Chama ni mzoefu, amecheza muda mrefu. Ukimpunguzia Chama majukumu tu uwanjani atakuharibu vibaya sana. Sababu Chama pale Simba kuna wakati alishapewa mzigo mkubwa.
Okay.
Chama mara akabe aende chini akae kama winga kushoto, mara winga kulia, mara akamsaidia Mzamiru, mara Kanuti akapandisha mipira juu.
Juu.
Kwa hiyo alikuwa anachoka, na ukitazama Chama pia age, alafu pia Chama hana kasi. Sasa ile tabia mpe Max Nzengeli ndo atakimbia, au Mutale. Au Mutale ndo atakimbia, wewe hawachoki, sio Chama. Kwa Chama sasa unampunguzia majukumu ambayo Chama kaa namba 10 pale.
Tulia hapo.
Wewe tulia tukupe mambo. Azizi kimbia wewe, Max kimbia, Pacome kimbia. Mleteni Chama, Chama aweke kwa striker pale Dube au Jonathan Sowah wamalize kazi. Yanga anaweza kupiga mtu goli 200 msimu ujao. Yaani sio mtu, yaani msimu mzima Yanga anaweza kapiga akamaliza ligi na goli 200.
Kumaliza msimu. Okay.
Ila kuchukua hizi 10 10 hizi.
Zitakuwa nyingi.
10 10 zitakuwa nyewe kwa sababu walikuwa wanapiga 5 hawana Chama. Walikuwa wanapiga Simba alikuwa 5, Chama akiwa upande wa Simba.